Hai, karibu kwenye video show yangu ya changamoto ya ukosefu wa ajira hapa Tanzania. Mimi naitwa Ali Mwambola, mkurugenzi wa Act Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Je, wewe ni mmoja kati ya wale ambao wamemaliza masomo lakini hawana ajira? Kama ni kweli, basi nakushauri kwanza uangalie video show yangu ya kwanza inayoitwa Kukosa Ajira, Fursa ya Kuanzisha Biashara Mpya. Ndani ya video show hiyo nimeeleza kwa muhtasari jinsi ya kupambana na changamoto ya kukosa ajira kwa kuanzisha biashara mpya. Video show ya hii leo itazungumzia jinsi ya kuanzisha biashara. Karibu. Sasa hebu tuangalie suala la uchaguzi wa biashara ya kuanza nayo. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufanya ni uamuzi wa biashara ambayo unatakiwa kuanzisha. Ni muhimu ufahamu kuwa biashara huanzishwa kwa madhumuni ya kutosheleza mahitaji ya mteja. Kwa hiyo, hatua ya kwanza kabisa itakuwa ni kufahamu kama kuna mahitaji ya bidhaa au huduma katika eneo unaotakiwa kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo, kama kuna mahitaji ya huduma au bidhaa zifuatazo, kwa mfano, mgahawa, duka la nguo, dispensary au hospitali, duka la vyakula, usafiri, labda tuseme wa teksi, au mahitaji ya bidhaa za kilimo, inaweza kuwa vyakula au bidhaa nyingine zinazohusiana na kilimo. Kwa hiyo ni vizuri ufahamu kama kuna wateja wa biashara ambazo nimezitaja hapo. Sasa basi, itabidi ufanye utafiti kuhusu kuwapo kwa wateja wanaohusiana na hizo biashara, na hii unaweza ukafanya wewe mwenyewe utafiti au ukatumia tafiti zilizokushafanywa na watu wengine kuhusu hizo biashara na aina ya wateja kama nilivyotaja hapo juu. Utafiti wa mteja. Utafiti kuhusu mteja wako unatakiwa uweze kujibu maswali ya msingi yafuatayo. Namba 1, mteja wako ni mtu wa aina gani? Namba 2, mteja wako yuko eneo gani? Namba 3, unawezaje kumfikia mteja wako au kuwasiliana na mteja wako mtarajiwa? Namba 4, unafahamu mahitaji ya mteja wako? Namba 5, unaweza kutimiza mahitaji ya mteja wako? Hiyo ni muhimu sana. Sasa hebu tuangalie mteja wako ni mtu aina gani.
Kuhusu suala la kumfahamu mteja wako ni mtu aina gani, inashauriwa utengeneze wasifu wa mteja wako. Wasifu wa mteja una mambo yafuatayo. Namba 1, jinsia ya mteja, kama ni mwanamume, mwanamke au wa jinsia zote. Pili, umri wa mteja, mtoto, umri wa kati, mtu mzima au mzee. Namba 3, kipato cha mteja. Je, yuko kwenye kima cha chini, kima cha kati au ni tajiri? 4, mambo anayopenda au asiyopenda mteja, ambayo kwa lugha ya Kiingereza wanasema ni hobbies. Namba 5 ni malengo ya mteja. Namba 6, changamoto za mteja. Namba 7, matarajio ya mteja. Na namba 8 ni tabia ya ununuzi ya mteja. Maana mteja ana tabia zake katika kufanya maamuzi ya ununuzi, inabidi ufahamu. Kumfikia au kuwasiliana na mteja. Wakati mwingine unaweza ukajikuta mteja wako yuko mbali na mahali ulipo. Kwa hiyo tafakari jinsi utakavyowasiliana na mteja wako. Hii ni muhimu kwa sababu ni lazima uwasiliane na mteja wako mtarajiwa, ndipo utaweza kuwa na majibu ya wasifu wa mteja na vile vile kufahamu matakwa ya mteja. Swala la mahitaji ya mteja. Hakikisha kuwa unayo majibu yote kuhusiana na mahitaji ya bidhaa au huduma ya mteja wako. Mahitaji ya mteja yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kwanza, bidhaa au huduma muhimu kwa mteja au kwa Kiingereza wanasema basic needs. Pili, bidhaa au huduma isiyo muhimu kwa mteja, yani non-basic needs. Tafsiri ya bidhaa muhimu au sio muhimu kwa mteja inategemea sana aina ya mteja unayemlenga. Bidhaa kama gari inaweza kuwa ni ya muhimu kwa mteja, yani basic need, lakini pia inaweza kuwa sio muhimu kwa mteja. Vile vile inaweza kuwa kwa nguo, nyumba, chakula na kadhalika. Kumridhisha mteja wako. Baada ya kufahamu mahitaji ya mteja wako au mteja mtarajiwa, kinachofuata ni kuhakikisha kama unaweza kujipanga kumridhisha huyo mteja wako au mteja mtarajiwa kwa kumpatia bidhaa au huduma anayoipenda. Hakikisha kuwa unampa mteja bidhaa au huduma kama vile anavyopenda. Usimpe mteja bidhaa au huduma kutokana na wewe unavyofikiri. Hilo litakuwa ni kosa kubwa. Kwa leo naona tuishie hapo. Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video zangu zijazo. Asante.